Kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp, lakini pia katika YouTube, utakuwa ukifahamu taarifa mbalimbali ambazo zinamhusu mkuu wa mkoa wa Arusha. Hapa na mzungumzia Paul Makonda. Zipo taarifa ambazo zimezagaa kwenye mitandao ya kijamii hiyo niliyokwisha kukutajia kwamba Paul Makonda amepewa sumu na hali yake sio nzuri. Ni taarifa tu ambazo zimezagaa, lakini msimamo wa serikali upo wapi? Utafahamu ndani ya video hii, bila kusahau msimamo wa raia ni upi, kwa sababu raia mbalimbali kutoka nchini Tanzania wamemtaja mtu ambaye anaweza akaclear atmosphere ama akasema ukweli, ajitokeze aseme ukweli kuhusiana na Paul Makonda. Baadhi ya komenti zinamtaka mtu huyu. Mtu huyu ni nani ambaye watu wanamtaka aseme neno ili waweze kuamini kile ambacho kinaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni kweli ama sio kweli? Je, Paul Makonda amepewa sumu ama hajapewa sumu? Mtu huyo ambaye raia wanamtaka aseme neno utamfahamu ndani ya video hii, lakini pia msimamo wa serikali ni upi utaufahamu. Wewe cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media, na bila kupoteza muda sasa tuanze. Ukimya ndio kitu ambacho kiliwashtua watu wengi kweli kweli pale katika jiji la Arusha mara baada ya kutokumuona Makonda akiendelea na kazi zake katika jiji la Arusha. Kutokana na ukimya huo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zikazuka taarifa kwamba RC mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda kuwa amepewa sumu, kitu ambacho kikalirate moja kwa moja na ukimya wa Makonda katika jiji la Arusha, kwa maana hakuwa anaonekana katika siku kadhaa. Watu wakapata picha, mbona Makonda haonekani katika siku kadhaa? Kumekuwa kimya sana katika jiji la Arusha. Kutokana na ripoti hizo ama tetesi hizo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, zikawafanya waandishi wa habari kufanya uchunguzi zaidi, nini hasa ambacho kinaendelea katika jiji la Arusha kama Paul Makonda hayupo katika wadhifa wake, kwa maana wadhifa wake wa mkuu wa mkoa. Je, Arusha inaendeshwa na nani? Na ikabainika kwamba mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro aitwaye RC Babu ndiye mtu ambaye amekaimu nafasi ya Paul Makonda. Na mara baada ya waandishi wa habari kufanya uchunguzi kwa kina na kumhoji RC Babu kuhusiana na kukaimu nafasi hiyo ya Paul Makonda, RC Babu alisema ya kwamba Paul Makonda amechukua likizo, hivyo yeye amekaimu nafasi hiyo mpaka pale atakapotoka katika likizo atamwachia nafasi yake, yeye ataendelea na shughuli zake katika mkoa wa Kilimanjaro. Hivyo taarifa hizo zikaleta shida, kwa sababu mbona hazikutangazwa mapema kuwa Makonda amechukua likizo na nafasi yake atachukua mtu fulani. Hiyo taarifa iliwaumiza watu wengi kweli kweli, na wasigundue nini hasa ambacho kinaendelea. Je, kinachozungumzwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kina ukweli kiasi gani? Sasa basi, Watanzania wengi wamekuwa wakijadili mambo mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mustakabali wa Paul Makonda. Hata kuna baadhi ya wachungaji wamepata taarifa ya kuwa Paul Makonda amepewa sumu na hali yake ni mbaya. Wamekuwa wakifanya maombi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ili Paul Makonda arudi katika hali yake, kutokana na taarifa ambazo zinazaga kuwa hali yake sio nzuri. Kuna baadhi ya wachungaji wamemuombea Makonda. Hata Dudubaya nimeona moja ya video akimuombea Paul Makonda kama mambo ambayo yanaendelea ni kweli amepewa sumu, basi arudi katika afya yake, aendelee na kazi. Na Watanzania wengi katika komenti mbalimbali kwenye posti za Makonda wamekuwa wakimuombea dua kama ni kweli hali yake sio nzuri, basi mambo yawe vizuri kwa upande wake, arudi katika wadhifa wake. Kutokana na taarifa ambazo zimezagaa kwenye mitandao ya kijamii zinasema ya kwamba Makonda amepewa sumu katika chakula na hali yake haikuwa nzuri mpaka akakimbizwa nchini Afrika Kusini. Hizo ni tetesi tu ambazo zimezungumzwa katika mitandao ya kijamii mara baada ya Paul Makonda kutoonekana katika jiji la Arusha. Sasa baadhi wa Tanzania wamekuwa wakiuliza maswali mengi kweli kweli na wakimtaka moja ya mtu wa serikali ajitokeze aseme ukweli kuhusiana alipo Paul Makonda. Je, kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii kuwa Paul Makonda amepewa sumu ni ukweli ama sio kweli? Lakini pia kile ambacho amekisema kaimu wa Paul Makonda katika jiji la Arusha RC Babu ni kweli ama sio kweli? Nimeona komenti za Watanzania wengi wanamtaka mtu aitwaye Mohamed Mchengerwa. Huyu ndio mtu ambaye anaaminika zaidi, akisema neno basi wao watamwamini.
Huyu ndio mtu ambaye anasubiriwa kutoa taarifa kuhusiana na Paul Makonda yupo wapi. Mtu huyu wadhifa wake ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, kwa maana TAMISEMI, Mohamed Mchengerwa ndiyo mtu ambaye anasubiriwa na raia wengi kutoka hapa nchini Tanzania aweze kutoa ukweli kuhusiana na alipo Paul Makonda, kwa sababu kumekuwa na tetesi nyingi kweli kweli katika mitandao ya kijamii kumuhusu Paul Makonda. Ikumbukwe tu ya kwamba Paul Makonda ni moja ya kiongozi ambaye ana elementi za hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ni mtu ambaye alikuwa akiwashughulikia wale watu ambao wanakwenda kinyume na serikali ya Tanzania, lakini pia ni mtu ambaye alikuwa hapendi watu waonewe, hasa watu wasiojiweza. Alikuwa akinyosha Arusha kuwakomesha wale watu ambao wanakwenda kinyume na serikali, kuwadhulumu watu, lakini pia kufanya mambo ya kihalifu katika mkoa wa Arusha. Hivyo watu wengi kutoka Arusha walikuwa wakimpenda sana Paul Makonda. Hata Watanzania wengi wanampenda sana Paul Makonda. Ndio maana kumezuka gumzo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Huyu ni miongoni mwa kiongozi ambaye anapendwa sana hapa nchini Tanzania, Paul Makonda. Lakini kutoweka kwake kumewafanya Watanzania wengi wawe na simanzi na kufuatilia habari mbalimbali kwenye mitandao kumuhusu Paul Makonda, kwa sababu hali si shwari kweli kweli. Watu wamechafukwa, watu wanataka kujua ukweli, na Mohamed Mchengerwa ndio mtu ambaye anasubiriwa atie neno ama aseme neno kuhusiana na Paul Makonda. Watanzania wanasubiri. Hata vyombo vya habari kutoka hapa nchini Tanzania vinasubiri neno kutoka kwa Mohamed Mchengerwa atie neno. Je, Makonda ni mzima ama anaumwa? Na je, kile ambacho amekizungumza RC ya kwamba alichukua likizo ni kweli ama sio kweli, aweze kufafanua. Ndio kitu ambacho Watanzania wengi wanakisubiri. Mtazamaji wa Bongo Super Media, najua umekutana na taarifa mbalimbali kumuhusu Paul Makonda na umekuwa ukizifuatilia kwa ukaribu mno ili uweze kupata updates ama ni kipi ambacho kinaendelea kumuhusu Paul Makonda. Sasa basi, wewe unaweza ukaandika maoni yako ama mtazamo wako hapo katika sehemu ya comments. Je, unahisi Paul Makonda amechukua likizo na kupumzika, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro RC Babu ndio akawa kaimu kwa muda ili baadaye atakapomaliza likizo yake arejee katika mkoa wake wa Arusha? Unahisi ni kweli ama unahisi zile tetesi za mitandao ya kijamii ya kwamba Paul Makonda amepewa sumu na hali yake sio nzuri, amekimbizwa nchini Afrika Kusini? Je, wewe unaamini taarifa zipi? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.